Mtazamaji wa Sky Media, ni kutoka katika viwanja vya John Merlin ambapo klabu ya Simba kwa siku ya leo ina train hapa kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate ambao mchezo utachezwa pale Babati Manyara. Tunaenda kuzungumza na Captain Shomari Kapombe, ataenda kuzungumza kuhusiana na maandalizi yao kuelekea mchezo huo na wamejipanga vipi kama wachezaji kuhakikisha kwamba kwenye mchezo huo wanafanya vizuri. Bwana Shomi, mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Shomari, na mchezo pale Babati Manyara dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao unafuata, labda kama wachezaji mmejiandaa vipi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi kila mchezaji yuko vizuri na mpaka sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri. Kikubwa tunachofanya sasa hivi ni kuweza, kuna wachezaji wanaorudisha miili sawa kwa sababu wametoka kucheza siku chache zilizopita, na vile vile tuko pia katika maandalizi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi sisi kama wachezaji tunapokea maandalizi mengine kuelekea katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, lakini na imani kwamba maandalizi yataenda kuishia siku ya kesho na tutakuwa tayari kwa ajili ya mchezo.
Yes, Shomari, Simba imekuwa ni klabu ambayo inafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Labda pengine dhamira yenu kama wachezaji mnahakikisha mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu?
Sisi kama wachezaji kitu kikubwa ambacho tunachokifanya sasa hivi ni kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kabla ya msimu kuanza, na tunapigania kwa ajili ya kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji na sisi kama timu kwa ujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tupo katika njia nzuri, lakini bado kunahitajika mapambano zaidi ya kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kufika malengo yetu.
Yes, tuke ndani ya Simba. Shomari, ligi yetu Tanzania Bara imeshika nafasi ya 4 barani Afrika, na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wakongwe zaidi ambao wamecheza ligi ya Tanzania Bara. Labda pengine miaka ya nyuma na jinsi miaka inavyoenda, unaona kuna utofauti kwenye ligi ambao unatokea?
Naweza kusema kwamba ligi yetu ilipotoka kuna vitu vilikuwa viko nyuma sana tofauti na sasa hivi. Naweza kusema kwamba jinsi tunavyozidi kuwakaribisha wageni kuja katika ligi yetu, tunakaribisha kufanya ligi yetu kuwa bora zaidi, na ukiangalia kama timu yetu ya Simba na pamoja na timu nyingine ambazo huwa zinashiriki katika mashindano ya kimataifa hususan kama Young African, Azam na timu nyingine kama Coastal Union msimu huu waliweza kushiriki. Kwa hiyo unapozidi kushiriki vizuri katika mashindano ya kimataifa ndio vile ligi yetu tunaweza kuitangaza katika nchi mbalimbali. Na naweza kusema kwamba kuna vitu vikubwa vingi vimebadilika kutoka kule tulipotoka mpaka sasa hivi, na kikubwa kuishukuru TFF na vile kuwashukuru pia Azam TV kwa kuweza kuonyesha ligi yetu katika nchi mbalimbali.
Yes, umezungumzia kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Labda pengine Shomari, wachezaji wa kigeni kwenye nafasi yako wanakunyima uhuru wa kuweza kufikiria jambo jingine, ama kuna tamaa ambazo unakata kutokana na wachezaji wa kigeni wanavyoingia?
Hapana, mimi naweza kusema kwamba wachezaji wa kigeni wanapokuja katika ligi yetu, kwangu mimi binafsi nachukulia kama chachu, na chachu yao wanaokuja kuweza kuonyesha uwezo wao mkubwa, na sisi kama wachezaji wa Kitanzania huwa inatupa changamoto kuweza kufanya mazoezi kwa bidii na kuweza kujitahidi ili kuweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wao wanatujenga sana sisi wachezaji wa Kitanzania, na vile vile sisi kama wachezaji wa Kitanzania hatutakiwi kukata tamaa kuona kwamba wachezaji wengi wanatoka nje wanakuja Tanzania kucheza mpira, lakini tunachotakiwa kukifanya kuweza kuonyesha kipaji chetu ambacho tulichokuwa nacho na kuweza kujituma ili kuwa bora zaidi.
Shomari, Simba imefuzu kwenye hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Labda pengine kama wachezaji kombe la shirikisho barani Afrika mnatamani kufika hatua ipi?
Nimeliona kundi, nimeliona na kila timu iliyofika pale mpaka sasa hivi ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumefika pale, inabidi kukabili kile kilichokuwepo pale, na kukabili kitu kilichokuwepo pale hakuna kitu kingine zaidi ya kufanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na imani kwamba safari hii Watanzania tutafanya maandalizi mazuri kuelekea katika mashindano ya AFCON na kuweza kuface mtu yote ambaye tutaweza kukutana naye ili na sisi tuweze kujitangaza na tuweze kufanya vizuri.